Tanzania hatujafundishwa kebehi, hatujafundishwa kuwachukia majirani. Na
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo inafanyika hapa nchini Kenya guys, inaendelea kupeana serikali ya William Ruto wasiwasi. Hii mambo inafanyika Tanzania na inafanyika Kenya, ama ugomvi kati ya Wakenya na watu wa Tanzania inaendelea kupeana William Ruto wasiwasi.
miaka michache iliyopita ni taifa hili lilikwenda Kenya likarudisha umoja, amani na mshikamano.
Unaona watu wangu? So kwa hii video don't try to swipe up. I want you to accompany me step by step. Parliament ya Tanzania imejam completely and mahali William Ruto yupo saizi lazima pia ako na wasiwasi na lazima he is going to apologize to Samia Suluhu. Unaona Samia Suluhu baada ya kuzungumza mambo hayo, Wakenya wakamshambulia, vijana Gen Z wakamshambulia and so on. So what she decided to do, aliamua kufanya nini? Kwenda ku apologize. Kisha akaambia Wakenya munisamee, munisamee. But now place imefikia nao wabunge wa Tanzania, wabunge wa pale wameamua hapana, hamwezi peleka rais wetu venye munafikiria nyinyi wa Kenya. You can't. You can't dare us. Unaona watu wangu, enough is enough. Now, na ndio kitu saizi iko kwa William Ruto inamsumbua akili zaidi. And I want you to listen guys, don't try to swipe up this video. Na vile tunaongea guys, after ya Watanzania yesterday, wabunge wa Tanzania kuzungumza yesterday wakiwa angry and bitter, Wakenya tena wameamua kuinject. So I don't know what's going on hapa Kenya. Kumechemka. Ensure guys ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments guys mnaenda kuchukua ku like video na kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Acha Mungu aweze kuonekana akutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, kwa hii video usijaribu kuswipe. Nataka usikize mbunge wa Tanzania jinsi ambavyo alikuwa na breath fire in the parliament of Tanzania. Kisha tusikize Wakenya jinsi ambavyo wameinject tena. Unajua Wakenya ni vichwa maji. After kuambiwa hivi, unakumbuka wakati ambapo huyu President of Uganda Yoweri Museveni alikuja Kenya akasema kwamba kama ingelikuwa ni yeye amewekwa ndani ya casket angeonyesha hao vijana kivumbi. What happened after his speech? Aliwekwa ndani ya casket akatumanishiwa na hakuna kitu alifanyia Wakenya. So from that point akaelewa kwamba huwezi cheza na Wakenya. Kenyan Gen Zs ni watu tofauti zaidi, na ndio maana nawaambia usiku na mchana ya kwamba 2027 ni vijana ndio watapeleka William Ruto nyumbani. Even if William Ruto ataiba kura, atapelekwa nyumbani na vijana. So sikiza Tanzania jinsi ambavyo wamejam completely. Hapa ni fireworks, then usikize Wakenya tena wameinject. Sikiza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kihistoria kwa upande wa Afrika, Afrika ya Mashariki na dunia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is a sovereign state. Hii ni nchi huru, na ninakwenda mbali. Taifa letu ndilo taifa lenye historia Afrika. Narudia, taifa hili ndilo taifa lenye historia Afrika ya kuwafanya mataifa ya Afrika wawe wamoja. Taifa hili liliwafanya Msumbiji wakawa wamoja. Taifa hili liliwafanya Zambia wakawa wamoja, kama mnasoma historia. Taifa hili liliwafanya Namibia wakawa wamoja. Taifa hili liliwafanya South Africa wakawa wamoja. Taifa hili limewafanya Komoro na Seychelles na nchi zingine kuwa wamoja. Taifa hili lilirudisha stability na umoja Uganda. Taifa hili hata hao Kenya, baadhi ya wanaharakati wanaojaribu kufikiri kwamba hili taifa ni la ovyo, Walipoanza kuchinjana miaka michache iliyopita, ni taifa hili lilikwenda Kenya likarudisha umoja, amani na mshikamano. Ninaomba nimnukuu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, kiongozi aliyekuwa amepewa karama na Mungu ya kuliunganisha Afrika na kuiunganisha Tanzania. Ninajua nitakufa, sitapona ugonjwa huu, na waacha Watanzania wangu, naondoka nikiwa nimewaachia taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Wajue hakuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Haya maneno aliyatamka baba wa taifa akiwa kitandani hospitalini London. Baba wa taifa alijua, kwa sababu alikuwa rais wa nchi hii, aliona viashiria vyote ambavyo vilikuwa vinanyemelea kuligawa taifa Tanzania. Na rais wetu wa wakati huo Mwalimu Nyerere akiwa amestaafu kitandani, karibu mauti inataka kumfika, Roho wa Mungu alimshukia akiwa kitandani, akasema, nitoe maneno gani ya kuhakikisha stability, umoja, mshikamano wa taifa langu utakuwa salama kwa miaka 100 ijayo. Akasema, ninawaasa Watanzania walipende taifa lao kama wanavyompenda mama yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie tumebahatika kupata rais mama katika taifa letu. Tumebahatika kupata rais mwanamama katika taifa letu. Sisi Watanzania hatujafundishwa kebehi. Sisi watoto wa Mwalimu Nyerere hatujafundishwa kuwachukia majirani, na ndiyo maana waliponyanyaswa, walipobaguliwa, tulikwenda kuwapigania, tukatoa damu za Watanzania, tukamwaga damu za watu wetu, majeshi yetu na vyombo vya ulinzi na usalama vikaenda kujitoa muhanga kuleta stability ya mataifa ya Afrika, mfano ambao hauwezi kuigwa na taifa lolote lililopo. Taifa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio taifa liliamua kusacrifice maendeleo ya watu wake. Watoto wetu wakakosa elimu bora, vizazi vyetu vikakosa usafiri bora, tukasacrifice kuliunganisha bara la Afrika. Tunaomba tuwakumbushe majirani zetu wa Kenya na mataifa mengine, na hili tunazungumza kutoka kwenye bunge, chombo kilicho huru cha kikatiba. Tunawaonya sana wanaharakati wanaofikiri ya kwamba taifa hili ni choo, kila mtu anaweza kwenda kujisaidia na kutoka. Nataka niwaambie kwa viongozi walioko madarakani na sisi vijana ambao tutakuja kukabidhiwa taifa hili, hakuna kiumbe chochote kitaweza kuligawa taifa hili. Hili ni onyo kutoka kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie sisi Watanzania tunampenda Rais Ruto wa Kenya. Sisi Watanzania tunampenda Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Sisi Watanzania tunampenda Paulo Kagame wa Rwanda. Sisi Watanzania tunampenda Rais wa Burundi, tunampenda Rais wa Kongo na mataifa yote ya Sudani na Somalia. Sisi Watanzania hatuna chokochoko, ila ninawaonya majirani zetu, they should ever never dare again, wasije tena. Ninatoa onyo kwa niaba ya wabunge wenzangu, ninatoa onyo kwa vibaraka wanaokubali kutumika kwenye mataifa yao. Tanzania sio mahali salama kwao. Taifa hili linaye kiongozi, rais mwanamama jasiri, shupavu, mzalendo, amefanya mambo makubwa kwa taifa hili, na sisi kama chombo kinachowakilisha wananchi kwenye bunge hili tutalinda taifa letu, tutalinda nchi yetu kwa wivu mkubwa, kwa gharama kubwa, na Mungu tusaidie, tutakwenda kushinda kila majaribio yanayotaka kuligawa taifa hili kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya dini, kwa maslahi ya watu wachache wanaowatumikia. Namaliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe pongezi kwa jeshi letu la polisi Tanzania na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Nataka niwaambieni, yalipokuja majaribio Ya kuligawa taifa letu vipande, Rufiji na mikoa mingine, jeshi hili hili ambao wanalisonda vidole lilisimama na kurudisha amani na utulivu wa taifa letu. Nataka niwaambie, yalipokuja majaribio ya kigaidi kwenye mikoa ya kusini na sehemu zingine, sisi tunalala, majemadari hawa usiku na mchana wanagharimu hata familia zao, wanalinda amani ya taifa hili, wako tayari kupoteza maisha kulinda umoja na mshikamano wa taifa letu. IGP Wambura, popote ulipo, wewe na makamanda wako na makaza wako, nataka nikuambie usitishwe. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko na wewe, liko na askari wetu. Na rais wangu, popote pale ulipo, ukipata ujumbe kusikia ujumbe wangu, ninakuomba mwakani uchumi ukikaa vizuri, pandisha mishahara ya watu wetu hawa, majemadari hawa, vinara hawa wanaolilinda taifa letu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ni waasi Watanzania wote wanaolipenda taifa lao, nyakati hizi waziri amesema vita vya kimaslahi ya kitaifa, vita vya kikanda, geopolitical politics za duniani, sio lazima taifa likuvamie na vifaru. Chokochoko zinazopenyezwa kwenye taifa letu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, simamieni imara. Baba wa taifa kaburini alipo, anawaangalieni ninyi, anawaangalia Watanzania, anawaangalia kila mmoja kuhakikisha tunatimiza jukumu letu la kikatiba la kuilinda Tanzania kwa gharama yoyote ile. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana Mheshimiwa.
Unaona guys? So hiyo ni parliament ya Tanzania. And today tena Wakenya wameamua kuinject again. Sikiza.
Kulingana na Suluhu, Kenya imeharibika, lakini kulingana na mimi Kenya hatuna matatizo, kwa sababu Kenya ikiwa kama ni hela za Kenya ziko na dhamani kuliko za Tanzania.
Naam.
Shilingi 100 ya Kenya ni kama shilingi 2,000 ya Tanzania. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuko mbele yao kidogo. Ya pili, nikiangalia Kenya tumejiweka kwa njia ambaye si mbaya sana. Kama ni masomo tuko mbele yao, kama ni pesa tuko mbele yao, kama mijengo tuko mbele yao.
Naam. Naam.
Sio ni wapi ambayo tumeharibika. Ndio tuna makosa kidogo kidogo, kwa sababu hakuna mtu ambaye iko perfect.
Binadamu hakosi makosa.
Hakuna mtu ambaye hakosi makosa.
Naam.
Lakini kulingana na Suluhu sisi ni bure. Na baadaye ya kuwa kama tunasumbuana tukisema kwamba ati sisi si bure, hiyo ni muda mrefu sana tutakuwa tukiharibu tukiongea na Suluhu. Kwa sababu yeye si mtoto mdogo, huyu si msichana, ni mtu ambaye ako na zaidi ya miaka 60. Ni mama ambaye ako na zaidi ya miaka 60. Wakati walikuwa wanasimama na Magufuli ndio aje kuingia rais, nilisikia ni kama alikuwa na miaka 62. Sasa mpaka hapo amefika niko na kitu kama 66 huko. Kwa hivyo mimi nikiangalia hakuna haja ya kuwa kama tunasumbuana na Suluhu.
Naam.
Na si kwamba mimi personally najua Tanzania. Nimeishi Tanzania na ni watu ambao walikuwa wenye madharau. Kwa sababu nimeishi mahali kunaita Sanya Juu. Nakumbuka vizuri nikienda kuuliza kazi Sanya Juu kwa kampuni huko, wakaniuliza, "Wao bana, ukipata kazi, ukiomba kazi, Watanzania wote kapata kazi." Hiyo ina maana kwamba ndio upewe kazi Tanzania, ni lazima Watanzania wote wao wamepata kazi. Hata wale wataki walazimishwe. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa kama tunakaa na watu ambao wanatudharau na kutukejeli. The best way ninaona kwamba Mama Suluhu, hawa watu wako ambaye wanauza mitumba hapa Gikomba, kwa sifa wale wanauza mwili hapa Majengo, walemavu ambaye wanaombaomba tu hapa kwa barabara Nairobi na tauni zingine, na wataka Tanzania.
Hivi ni kumaanisha kwamba Kenya hamna mlemavu yetu ambaye anaombaomba kule kwa njia?
Walemavu wa Kenya wanawekwa na njia ya utaratibu. Simple and clear. Kuwa mlemavu si kupenda kwa mtu. Lakini huwezi kuwa kama huwezi kuteka advantage ya kuwa kama unataka kuongea matusi kwa watu. Ukiongea matusi utapata matusi. That's the reality. Respect is two-way traffic. Ni lazima uniheshimu na mimi nikuheshimu.
Na Tukizungumzia pale Mzee Nganga, tuliona kwamba Rais Samia Suluhu aliweza kusema kwamba Wakenya wamekosa, wamekuwa na utovu wa nidhamu pale, na ni kwa kweli ukiangalia katika mitandao ya Wakenya mingi imekuwa ikieneza picha tofauti tofauti. Wamemweka rais wa Tanzania katika kaburi, wamemweka akifanya mambo mingi sana pale ambapo si yeye, wameunda katuni. Hamuoni kwamba ni kumpotezea nidhamu kwa kweli?
Jambo la kwanza kabla tujafikia hiyo kiwango, ni nani kwanza alianzia? Wacha nikwambie, kama unajua nyumba yako ni ya kioo, usijaribu kutupa mawe, kwa sababu wakati ambaye nita respond ama kurudisha, itavunja nyumba yako, itakuwa vibaya sana. Tukisema kuangalia ukweli, ule mama amekosa adabu, yeye mwenyewe amekosea watu adabu. Kwa hivyo wakati ambaye amekosa adabu, ndio tunasi tumeamka mimi ninapomjibu, mimi tofauti yangu naye ni vile yeye ni rais na mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini kwa umri tunakaribiana, tuko pamoja.
Naam.
Ile jambo ambaye mimi siwezi kubaliana naye ni kuwa kwamba anakenjeli nchi yangu na kutuona kama sisi ni watu ambao hatuna adabu, na yeye mwenyewe ndiye amekosa adabu. Ya kwanza, makosa ambayo yaliyofanyika, wale walikuwa wanaenda hapo walikuwa wanaenda kama observers. Observer maana yake nini? Anaenda kusikiliza. Kusikiliza makosa yake ni hapo kulikuwa Mwangi, kulikuwa na bwana mmoja anaitwa ule ambaye alikuwa Chief Justice nini Mutunga, na tulikuwa na Martha Karua ambaye amekuwa Minister of Justice and Constitutional Affairs, alikuwa hapo na Maraga, na yeye akafanya mambo ambaye ni funny.
Mutunga. Martha Karua. Naam.
Utasikiaji watu na kuwaweka kwa gari mara moja, kwa ndege mara moja, warudi, na kazi yao ilikuwa kwenda kusikiliza. Wakati ambao unanyanyaza watu, ni lazima watu wataangalia, kwa sababu ujalani ni kuangaliana matatizo, tusaidiane. Na kwa sababu tumeona ni mambo ambayo yameenda to an extent, ilibidi watu waje waangalie. Huwezi kuwa kama umeshika Tundu Lissu na unamweka umweke ndani umstakie uhaini, na huyu ndio mnakompete naye, ina maana kwamba hustahili kuwa mnapingwa. Na kama kuna demokrasia, kwa nini usiruhusu basi mpingane naye na ufanye siasa? Ule bwana mmefanya mambo ambaye kila mtu anaona ni kinyume, kwa sababu nakumbuka hapo ule ambaye alikuwa mbele yake Magufuli alimchapa risasi 16. Hata kama wewe una utu na Muislamu na umama, huwezi kuangalia hiyo mambo yote, kuangalia ule ni mtoto kama mtoto wako.
Naam, Nganga, tukiangalia pale tunajua kwamba jukumu la rais ni kwamba jukumu lake ni kuhakikisha kwamba nchi yake ipo sawasawa, kila kitu ipo sawasawa. Na yeye alisema kwamba jukumu lake ni kulinda Watanzania ambao amechaguliwa kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu ipo sawa, kama ni wizara ya ndani ipo sawa, masuala yote ipo ndani. Na ukiangalia kati ya wale ambao waliweza kwenda pale, tunamuona Martha Karua, tunamuona Mwangi pale, na tunamuona mwingine pale wa Angadha wa kule Tanzania, Uganda kule kwa mradi. Na ukiangalia pale ni kumaanisha kwamba kuzuiliwa kule ni kumaanisha kwamba hawakufuata utaratibu wa nchi nyingine. Maanake ukienda nchi nyingine lazima ufuate ule utaratibu, na maybe maanake Samia anasema kwamba yeye jukumu lake ni kulinda nchi, kumaanisha kwamba labda hawakufuata utaratibu wa kule.
Nasema hivi, ukiangalia kama ni utaratibu, sisi tuko na kitu ambaye inaitwa nini, East African Community, ambaye ni muungano wa nchi za Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Na wakati ambao tumekaa tumesema kwamba tunastahili kuwa kama tunaangaliana si wote, tunashirikiana si wote pamoja, na kama kuna matatizo tunastahili kuangalia.
Mike.
Hiyo ingadha kama on my side ni kama walifanya kinyume. Niliona mama Suluhu akisema kwamba kama alinajiziwa, sikutuma askari Waende wamnajisi, na kama walielewana, hiyo ni mambo ya personal affairs.
Mhm. Mhm.
Wewe ni mwanamke, kuna kunajizi na kufanya mapenzi.
Naam.
Kuna jizi ina maana kwamba mlishirikiana tukaelewana, kama vile ambavyo tunaweza kaa chini na wewe tuelewane, tukafanya mapenzi na wewe.
Naam.
Hiyo ni mambo ambayo tukisema kwamba watu wataingilia itakuwa ni kinyume, lakini kushika kwa nguvu hiyo na kunajisi, na kwa mwanamke kumnajisi kuna sehemu nyingi ambayo ni kinyume.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukimdaldala mwa matiti hiyo mnajisi, ukimdaldala kwa makalio yake unamnajisi, ukimpusu unamnajisi, na mambo sehemu nyingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hauwezi kuwa kwamba unasema mimi sikuruhusu maaskari, sikuambia maaskari waende wakamnajisi.
Mhm.
Hiyo ni kinyume, na wewe ni kiongozi, haustahili kufanya jambo kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Ya pili, amesema kwamba sheria uhusiano wao na Kenya umedogota na anastahili kwamba aanze kutumia mpaka hata stima ya kutoka nchi jirani ya
Naam, amesema kwamba kutokea ule mzozo wa Kenya na Watanzania hawataweza sasa kuendelea kutumia stima ya Wakenya, watahamia kule maeneo ya Ethiopia. Amuoni kwamba pia mnapoteza, manake wakati ambapo tuna share ile stima kutoka hapa Kenya hadi kule, pia tunapokea ile ushuru, pia kuna ule ushuru wanatoza pia unafanya kazi hapa nchini Kenya.
Mimi
Amuoni mzozo utapeleka nchi yetu kwa njia ambayo isipofaa?
wacha nikwambie, mimi kulingana na mimi naamini kwamba mwenye kukimbiza na mwenye kukimbizana wote huchoka.
Mhm.
Kwa kweli tunakubali tutaenda hasara jua kama atahamia hapo, lakini ni afadhali tuwe na hasara, lakini jina ibaki.
Mhm. Mhm.
Hauwezi, hebu fikiria jambo ambalo litamka, ina maana kwamba Museveni naye atamke namna hiyo, Kagame atamke namna hiyo, wa Ethiopia atamke namna hiyo, itakuwa si jina yetu inakaa namna gani?
Mhm. Mhm.
Hiyo kwa kweli si ni wakora, lakini ni jambo ambaye angeongea ikiwa angekuwa wa mwisho kuja kutamka hiyo. Huyu
Kwa hiyo makubali kwamba Wakenya ni wakora.
si tu, kama sisi ni nimesema kama sisi ni wakora, astahili kuruhusu watoto wake wakae na wakora.
Mhm. Naam.
Kwa nini ukubali mtoto wako akae na, huwezi kubali msichana wako atembee na kahaba kwa sababu atakuwa kahaba.
Mhm. Naam.
Huwezi kubali kijana wako atembee na mwizi kwa sababu atakuwa mwizi.
Mhm.
Kwa hivyo jambo ambayo mimi nasema kwamba Suluhu ni kama tumechoka kukaa naye.
Mhm. Naam.
Na mimi sioni kwamba bila Tanzania tuwezi kaa. Baina Tanzania tunaweza kaa. Kwa hivyo ile hii si ya kwanza kwa kutengana.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati ambao tulikuwa tumetengana naye.
Mhm.
Nao tu Tanzania. Na mimi naweza kuhakikishia ukweli kulingana na matamshi yake, uende kasambaratisha nchi ya Tanzania hiyo, kama Tanzania iko Tanganyika iko peke yake na Zanzibar iko peke yake, kwa sababu tabia hiyo yake, hiyo matamshi ni matamshi ambayo ni ya kukera.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Huwezi kuwa kwamba wewe wakati ambao unaongea mambo unafanya jambo ambaye unaongea na madharau kwa watu wengine.
Mhm. Mhm.
Respect ni two way traffic. Ni heshimu ni kuheshimu.
Mhm.
Mimi nitakuheshimu kama dada mdogo, kama mwanangu, na wewe uniheshimu kama mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi nikukosea heshima, itabidi na mimi nikosee heshima, na wewe pia unikosee heshima, si ni kweli?
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ile jambo ambayo mimi naona ule mama kwa ufupi amekosa adabu, na mimi sioni haja ya mambo mengi. Naomba tu serikali ya Kenya, tafadhali, hao watu wa Suluhu wanastahili kuwa mbele ya Namanga.
Lakini Nganga, tukiwa pale tumeona mawaziri wakuu kutoka hapa nchini Kenya, tukiangazia waziri mkuu kama Musalia Mudavadi. Tumemwona pia PA wa ama msaidizi wa kibinafsi wa rais ambaye ni Farouk Kibet. Tumeona pia Kipchumba Murkomen na hao wengine wote wakizungumza akisema kwamba Tanzania wazidi kukaza mkamba ule wazidi kukaza kabisa, mtu yote asiende kuwaletea shida kule, aweze kuleta mzozo kule. Na nyinyi Wakenya pia mnapigania kivyenu, itakuwaje kwamba Wakenya nyinyi hampo pamoja na viongozi wenu wanazungumza hiki, nyinyi pia mnazungumza hivi?
Acha nikwambie, hiyo grupu yote ambayo imeenda huko Tanzania, amini usiamini, masaa yao imeko karibu kuisha.
Kivipi labda?
Mimi nawahakikisha ukweli, hiyo naweza kuhakikisha ukweli, huyu rais ambaye tuko
Mzee Nganga, tumeona kwamba ukiangazia masuala ya Wakenya na Tanzania pale, tumeona kwamba uongozi wa Kenya Tukiangazia waziri mkuu ambaye ni Musalia Mudavadi, tukimwangalia pia wa Rais Ruto ambaye ni Farouk Kibet na viongozi wengine tofauti tofauti wanazungumza kinyume na nyinyi vile mnavyozungumza kuhusiana na masuala ya Tanzania, na akasema kwamba watu washikwe, iwapo mtavuruga kwa wenyewe watu washikwe, na nyinyi mnatetea kiwango ya kwenu. Labda wasemaje kuhusu hayo? Ni kumaanisha nyinyi na uongozi wenu hamu.